Mahibu Akida. Je, wale ambao kwa washatumia haya maji na tunaambiwa kwamba kuna athari ambayo kwa itatokezea baadaye, sasa hapa tuwafanyaje sisi?
Jukumu la serikali ni moja. Wewe ni mwananchi na ni mwananchi wa serikali. Ndio serikali ilikuja kusema maji hayafai baada ya kuyapima. Umeumwa, jukumu la serikali, Wizara ya Afya moja, kukukinga na kukutibu. Mmekuja kuwakinga wananchi usitumie maji haya, lakini ikitoka hitilafu tutakutibu. Ndio jukumu letu. Sasa tunakupenda sasa serikali. Kwa hivyo wewe nataka uwe balozi mzuri wa kuambia watu maji haya hayafai na kuomba kazi hiyo uanze mara moja. Umekubali? Nakushukuru. Mwingine ana swali?
Mwenye swali.
Na hayafai kwa mwanadamu. Wakati pindi mimi ni binadamu, ninapoumwa na maradhi kama homa na maradhi mengine, nina wajibu wa kufika hospitali. Je, ninapopatwa na maradhi ya usoni nifike hospitali?
Zanzibar alhamdulillah kuna hospitali nyingi na rais wetu anazidi kuzijenga hospitali. Wewe si unakaa Micheweni? Umekiona chuma Micheweni pale cha wilaya kizuri kipya. Maana yake nini? Maana yake ni kuhakikisha tunawatibu wananchi pale wanapopatwa na maradhi. Lakini jukumu la serikali, Wizara ya Afya, kuwakinga. Tuko hapa kukinga na kuomba usitumie maji haya, hayafai kwa mujibu wa wataalamu. Nakushukuru. Mwingine?
Mimi hapa.
Naam.
Asalamu alaykum.
Salamu.
Wazee kwema.
Salama.
Sasa sema hivi, nimesema maji hayafai.
Ha.
Allah katuneemesha hii ni nini tufanye ni dawa. Ni dawa kwa ajili ya watu wote. Kwa hiyo hayafai sababu kwenye dispensary watu hawaendi kutafuta dawa kwa ajili ya maji. Kama unaumwa na homa, presha, kisunzi na maana kizunguzungu.
Haya, haya, kuna sema.
Kwa hiyo hapo ndio maana msema maji hayafai kwa sababu watu kwenye dispensary kutafuta dawa wanakuwa kwa kidogo sana.
Sio sababu hiyo.
Lakini maji hapa kwa mimi
Kwa wewe sikiliza basi, kidogo mimi niuza swali ndio nikujibu. Ndugu yangu, wewe ni mwanadamu kweli. Mwanadamu ukiambiwa usikie. Hivyo sote tumetoka kuja kukuambia ndugu yangu, ndo hatuna akili. Kuja kukuomba usikie. Sio sababu ya dispensary kwa sababu ni kutafuta dawa. Dispensary ipo na kama Mwenyezi Mungu kawajalia kuuza dawa atauza, hata wewe kama hujaenda kununua. Lakini tuliokuja kukwambia hapa Wizara ya Afya, jukumu letu mawili, kukinga na kutibu. Na nchi za wenzetu zimeendelea kwa sababu zinakinga zaidi, mambo kama haya hayapo. Umenifahamu eh? Ndio maana tunaendelea. Hasa tunaona tabu sana kutibu kila siku, lakini kwa sababu hatukingi. Tumekuja hapa kukuomba na kukupa taaluma. Ndugu yangu, maji haya hayafai, lazima tuwasikilize wataalamu wetu, ndio utu na ubinadamu, sawa? Tusiwe kaidi, kuna mambo mengine yakitudhuru tutajua. Na kuomba maji haya, uwe balozi, umekubali? Nipe mkono na kushukuru. Mwingine? Naam. Ngoja nigeuke mtu mzima kavaa kofia huyu. Sogea, sogea. Ngoja huyu bwana kavaa kofia. Naam, amin, naam.
Mimi kwanza natoka Mtambwe.
Haya, Mtambwe.
Mtambwe.
Haya.
Umesema hafai ushahidi.
Eh?
Huyo mtaalamu shahidi aliotoa wapi?
Mtaalamu, ngoja niseme basi. Mtaalamu ni mkemia mkuu wa serikali, ndio alokwenda kuyapima na Mwenyezi Mungu ndo amemjalia utaalamu huo, na Mwenyezi Mungu mtume alipopewa kaambiwa ikra, unajua? Kama unajua hivyo kaambiwa ikra, Mwenyezi Mungu tusome. Mtaalamu mkemia na kasoma. Kwa vile kasoma, Mwenyezi Mungu kashusha aya kwanza ikra, lazima tulikubali kwa sababu mtu kasoma tumkubali. Na elimu hiyo kapewa na Mwenyezi Mungu atusaidie sie. Kwa mtaalamu mkemia mkuu amesema maji haya hayafai na vyombo vingine vimeyapima hayafai, tumewakubali kwa sababu ameshushwa elimu na Mwenyezi Mungu. Kwa umekubali na wewe kubali, uwe balozi.
Swala la pili.
La pili leti.
Hapo hapo kwanza la pili. Je, kulikutikana vidudu aina gani?
Vidudu, wewe hata nikikutajia huvijui. Inaitwa E. coli soline ambao hawafai kabisa. Wewe hata nikikutajia huvijui. Lakini ukubali, usiwe mkaidi wewe mtu mzima. Ndio maana uko na ndevu nyeupe kama mie. Uache ukaidi.
Sio ukaidi.
Nakushukuru. Naam. Ukubali ukiambiwa na wewe uwe balozi, umekubali? Nakushukuru.
Sasa wale askari waliochukua maji
Geuka huko.
Na silozungumza nasi.
Ha?
Haya maji yasema hayana madhara, lakini vijana waliokuwa waje kutusimamia, wanajeshi na polisi waje kusimamia kule, kwa si hatuyapati, wayachukua wao wanajeshi na polisi waje kusimamia haya maji. Haya sisi haya watu yana madhara
Haya, mmesikia.
Anachosema mama huyo, sikilizeni uzuri. Anasema mama, maji tunasema hayafai, lakini au polisi na wanajeshi wanayachukua wanayauza. Sasa hiyo ni tamaa ya binadamu mbaya. Ni kweli, ndio maana tunakwambia tena, watu wamegeuza biashara sasa kuuza haya maji, shafahamu. Lakini mimi nasema moja tu, ukumbuke binadamu, usimuone mwenzio ana shida ukaitumia shida ile kwa kupata. Ukumbuke kwamba shida hii ya kuyauza maji, kuna siku utakufa. Mwenyezi Mungu atakuuliza, ulikwenda kuwauzia yale maji, ulijua kweli anatibu au ulikwenda kwa ilmu na kuwadanganya wale watu? Sasa hilo utalijibu kwa Mwenyezi Mungu, jibu hatuna. Kwa hivyo ninachosema mimi kimoja tu, tusiwafanye wajanja watu wengine tukaona wengine wapofu kutumia maji haya kwa sababu ya kuuza kwa kupata kipato. Naomba sana jambo hilo lishe.